Assalamu alaikum, karibuni Farwat's Kitchen. Leo tutajifunza jinsi ya kupika mchuzi wa kuku wa maziwa mala, na vinavyohitajika ni kama vifuatavyo. Tuko na vitunguu maji viwili vikubwa nilivyovikata vidogo vidogo, dania, kitunguu thomu kiasi nilichokisaga na tangawizi na spices kiasi. Spices unaweza kutumia unazotaka. Kuna viazi vinne vikubwa nilivyovikata into cubes, mafuta 2 tablespoons, tomato 4 kubwa nilizoziblend. Kuna kuku nusu, yani yule mzima nikamgawanya nusu. Tuna maziwa mala kiasi, Royco kiasi na tomato ya mkebe kiasi. Kwa hiyo mafuta yakishashika moto, tutatia vitunguu vyetu, na vitunguu vikisha turn golden brown, tutatia kitunguu thomu. Tutatia kitunguu thomu pamoja na spices. Baada ya hapo tutatia tomato. Tutatia tomato, na hizi tomato mnavyoziona zina madonge, huwa na blend tomato nyingi, naweka kwa freezer then natumia kidogo kidogo. Kwa hiyo hayo madonge hayana neno, yatageuka tu na moto. Kisha tutatia viazi, yani viazi vipate kuivia na tomato. Wakati tomato zinaiva, navyo viazi vimeanza kuiva, tutatia chumvi katika mahitaji, sikutaja chumvi. Kwa hivyo chumvi ni 1 tablespoon ama kiasi unachopenda. Kisha tutaacha itokote kidogo kama dakika 2 hivi mpaka 3. Tomato zikishaiva tutatia tomato ya mkebe. Tomato ya mkebe 1 tablespoon, lakini pia itategemea na we mwenyewe, kama wataka mchuzi uwe mwekundu sana utaongeza. Alafu pia tutaiacha itokote kwa dakika kama 3 hivi mpaka 5. Baada hapo tutatia kuku pamoja na dania. Kuku nimemtia mwisho mwisho kwa sababu kuku hachelewi kuiva, yuaiva haraka sana. Kwa hivyo tutatia kuku na dania, tukoroge, tuache kama dakika 5 hivi mpaka 7 kuku apate kuiva. Kisha tutatia maziwa mala, tuache kwa dakika 2, itokote kwa dakika 2. Na ikishatokota tutatia Royco. Ikishatokota tutatia Royco na tutaacha kwa dakika 2, mchuzi wetu utakuwa uko tayari. Asanteni.